Kupambana na rushwa. Kwa majina anaitwa Sabina Isuja, namwakilisha kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Temeke. Nimeambatana na maafisa wengine, lakini leo ni siku maalum sana, ni siku ya kumbukumbu ya baba yetu wa taifa ambaye yeye ndiyo alikuwa mwasisi wa uzalendo na tunamwenzi kwa uzalendo wake aliotuachia. Na katika kufanya hivyo alisema kwamba rushwa ni adui wa haki, na akasema kwamba katika maadui watatu tunaopambana nao ambao ni umaskini, maradhi na ujinga, aliongeza adui mwingine ni rushwa. Kwa hiyo wananchi tumeachiwa wosia huo kwamba tupambane na rushwa katika mahali popote tunapokuwa, hasa hata kipindi hiki cha uchaguzi mkajiandikisha, lakini tuhakikishe tunachagua kiongozi mzalendo anayependa haki. Tumesikia watoto hapa wakituambia kwamba rushwa ikitendeka haki haitakuwepo. Ni kweli, palipo na rushwa hakuna haki. Rushwa inasababisha vifo vya wananchi wasiokuwa na hatia. Rushwa inasababisha kusiwepo na maendeleo. Rushwa inasababisha huduma za kijamii zinazotolewa na serikali zisipatikane au zikawa duni zaidi. Kwa hiyo ni wito wetu sisi wananchi tupambane na rushwa, na ndiyo maana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kila mmoja mahali alipo, popote alipo, achukue jukumu kwamba hilo ni jukumu lake katika mapambano dhidi ya rushwa na si jukumu la serikali peke yake. Tunapoelekea kwenye uchaguzi, jukumu letu kubwa ni kupiga kura kwa kiongozi ambaye si mtoa rushwa. Tunapochagua kiongozi ambaye ni mtoa rushwa, ni mla rushwa, baadaye atatumia muda wake mwingi katika kurejesha zile fedha ambazo alitumia wakati wa uchaguzi, kuzirejesha kwa ajili yake. Atajilimbikizia mali kutokana na kwa sababu tumeshamweka madarakani. Kwa hiyo ni wito wangu nyinyi wananchi, tuchague kiongozi mzalendo kama baba yetu wa taifa alivyotuachia huo ujumbe, aliotuachia usia kwamba rushwa ni adui wa haki, na yeye alikuwa anaipinga sana rushwa, nasi wananchi tuunge mkono. Leo ni siku maalum sana ya wananchi kuungana na serikali katika mapambano dhidi ya rushwa. Kama alikuwa bado hajaungana na sisi, basi aungane kuanzia leo, kwamba aone kwamba rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui namba 4 katika Tanzania. Katika yale maadui matatu, tena baba wa taifa aliongeza adui mwingine ambaye ni adui rushwa. Asanteni sana.
Asante sana kiongozi wa TAKUKURU, lakini tumkaribishe tena kiongozi pia katika taasisi. Karibu sana naye tuzungumze maneno matatu.